Taarifa ambazo zipo kwa sasa kuhusiana na Mohamed Salah pengine labda zinaweza kuwa na huzuni hivi ama mshtuko kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Liverpool, na hii ni mara baada ya mchezaji huyu kuripotiwa kuwa anafikiria upya kuhusu mustakabali wake ndani ya klabu ya Liverpool, na hii ni mara baada ya kupata ofa kutoka katika klabu ya Barcelona, na hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la Mirror. Baada ya Liverpool kufungwa katika fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya na Real Madrid, ilionekana ishara ya mwisho kwa Sadio Mane pale Anfield. Uhamisho wa Luis Diaz Januari na viungo wapya waliosajiliwa hapo Anfield ndio sababu ya Mane kutaka kuondoka, na huenda sio yeye pekee nyota wa wekundu hao wa Anfield ambaye ataondoka katika klabu hiyo kipindi hiki cha majira ya joto ni pamoja na jina la Salah. Imeelezwa kuwa naye pia yuko njiani. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 ameripotiwa kuwafahamisha marafiki zake wa karibu kuwa yuko tayari kujitolea kucheza Liverpool, huku mkataba wake ukitarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu ujao na mazungumzo ya kusaini bado yakiwa yanaendelea. Lakini sasa gazeti la Mirror limedokeza kuwa ofa ambayo imetolewa na Barcelona ama Barca ya kumsajili kwa uhamisho uhuru mwishoni mwa msimu ujao imemfanya mchezaji huyo wa kimataifa kutoka taifa la Misri kutafakari upya mpango wake wa kusalia Anfield. Ikiwa Salah hatathibitisha kuongezwa kwa muda, itazifanya klabu nyingine nazo kujitosa kuwania saini yake akiwa amecheza hapa kwa kipindi cha miaka 6. Sasa sijui itakuwaje, kwa sababu wale wachezaji ambao walikuwa waking'ara na Liverpool, kinachoonekana ni kuwa wanaanza kuondoka mmoja baada ya mwingine. Sadio Mane yeye ikionekana ni wazi wazi sasa kwamba ataondoka katika klabu hiyo na kwenda kujiunga na klabu ya Bayern Munich, lakini taarifa nyingine zinamuhusisha sasa Mohamed Salah. Kwa hivyo mashabiki wa Liverpool bwana, tuendelee kumwomba Mungu hapo ili kuhakikisha kuwa kama kweli wataondoka basi mapengo yao yazibwe kwa haraka sana na timu isalie ikiwa katika kiwango kile ambacho imekuwa nacho katika misimu hii ya hivi karibuni, na kuifanya Liverpool kuchukua hata mataji makubwa ikiwemo UEFA Champions League, lakini pia EPL na makombe mengine ambayo imefanikiwa kuyachukua. Itakuwaje? Tunaendelea kusubiri. Labda pengine viongozi wanaweza wakafanya maamuzi tofauti na wakaamua kuwabakisha katika kikosi hicho. Hatuwezi kujua, bado tunafuatilia kwa karibu sana. Mimi naitwa Harith Jaha.